Na progress kubwa sana ya timu yetu. Last season kwenye CAF Confederation tulikwenda mpaka hatua finali. This time around kwenye CAF Champions League baada ya muda mrefu tumeingia baada ya miaka 25 tumeweza kuvuka malengo ambayo tulijiwekea makundi na tukaenda pia mpaka hatua robo finali. Kwa hiyo kuna experience tumepata hapo ambayo tunaamini next season inaweza kuja kuwa na msaada mkubwa kwetu kwenye kuyatafutia malengo makubwa zaidi.
Ali Kamwe,
Ali, ulikuwa unaonekana kujiamini sana press ya kwanza Dar es Salaam mkatoka sare, ikiwa wengi wetu tulikuwa tuamini kwamba Yanga anaweza akafanya kitu dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokana na rekodi ya Mamelodi Sundowns katika vilabu vikubwa kama alichomfanyia Al Ahly. Kwa hiyo tulikuwa naamini ukame wa Yanga kutokushiriki katika mchuano hii katika hatua ya makundi katika hatua kubwa kama hii kwa miaka 25 huenda asifanye vizuri. Nini kilikuwa kinakuaminisha na kusema hawa watalia kwenye hata kule kwao watalia, hapa watalia? Nini kilikuwa kinakuaminisha kutoa kauli kama hizi?
Tofauti pekee kati ya wasemaji wote wa mpira wa miguu nchi hii na mimi mpira naosemea nimeusomea na ujua vizuri mpira. Na hata wakati tumepangwa na Mamelodi Sundowns nilifanya tathmini ya kuwaona Mamelodi, nikafanya tathmini ya klabu yangu ya Yanga na nikawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, Yanga hakuna timu ya kuisumbua. Hata hiyo Mamelodi mliokuwa mnahitaji, mnaisifia, mnaikuza, na of course ni moja ya timu nzuri, lakini kwa Yanga ya msimu huu ilivyokuwa, ilikuwa inaweza kucheza na timu yoyote barani Afrika. Ninyi wote ni mashuhuda, tumeshuhudia sana kilichotokea kule Afrika ya Kusini. Wote mmeona, mmeangalia mpira, lakini mmeona dakika 90 za hapa nyumbani, mmeona 90 za South Africa, mmemsikia kocha wao Rulani, one of the best coach barani Afrika, akikiri kwa kinywa chake kwamba Yanga iliweza kumdhibiti kwa michezo yote miwili home and away. Yanga ilicheza vizuri, imecreate nafasi, lakini kwa bahati mbaya mpira umechezwa kikatili, tumekwenda kutoa kwenye hatua ya penalty. Mimi nilikuwa naiamini timu yangu na hii itakuwa funzo kubwa kwenu wote nyie. Hii timu inayoitwa Yanga ni kubwa mno kudharauliwa, kubwa mno kushushiwa heshima kwa timu yote barani Afrika. Yanga itakwenda kuhukumiwa kwenye pitch. Yanga huwezi kuichambua na ukapata majibu hapo kwamba Yanga ni ndogo kwa timu fulani. Yanga haijawahi kuwa timu ndogo, Yanga ni timu kubwa, na ujumbe tuliotoa kwa Mamelodi ukawe funzo kwenu nyie wote na wachambuzi wote kwamba hii timu inaitwa Yanga ni kubwa kuliko mnavyoifikiria. Yanga sio tu timu unaweza ukakaa mbele ya maiki yako ukaizungumza utakavyo. Hii ni timu kubwa ambayo ina historia kubwa, imepita watu wengi hapa, ina hisia za watu wengi nyuma yake. Haiwezi kuwa timu ndogo kwa Mamelod, haiwezi kuwa timu ndogo kwa timu yote barani Afrika. Kwa hiyo naamini tumetuma ujumbe mzuri na nyinyi wote ni mashuhuda wa hilo.
Ali, ni hatua kubwa ambayo mmeweza kufika ya robo finali, labda mmeweza kujifunza nini hasa
Tuliojifunza mengi hatuwezi kuyazungumza hapa kwa sababu ni mambo ya kiutendaji zaidi. Tunarudi ofisini kwenye meza yetu kwenda kuangalia nini tuboreshe kwa msimu ujao. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa waongo tukianza kupanga mipango ya Champions League ijayo wakati bado ligi haijamalizika. Ili uende kwenye Champions League msimu ujao lazima uwe bingwa hapa wa ligi yako. Kwa hiyo focus sasa hivi Young Africans ni kutoa ubingwa wa ligi ambao tunaogombea, kutoa pia kombe la shirikisho la Azam, tuweze kutetea mataji yetu, alafu baada ya hapo sasa tukaanze kufanya tathmini ya haya ambao tumejifunza na nini tunahitaji kwa msimu ujao.
kuelekea katika barua ambayo mmeelekea kuappeal? Mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani hasa? Mmeonyesha kwamba mnataka kuappeal au mko serious katika kuappeal?
Sio tumeonyesha tayari Young Africans imesha appeal kwa CAF. Tayari tumeshatuma barua yetu kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika na ibakia kwao sasa kufanya maamuzi. Ila sisi kama club official kabisa tayari tumeshatuma malalamiko yetu. Mjadala umekuwa mkubwa sana na sisi kama club ambayo ni kubwa vile vile hatuwezi kuingia kwenye kujadili hayo mambo ambayo yanajadiliwa mitandaoni. Sisi tumefanya kile ambacho taratibu za klabu inatakiwa ifanye, kwa maana kama kuna jambo haliko sawa tunawasiliana na CAF, tunawapa ujumbe wetu na wao watajua nini cha kufanya baada ya hapo. Kwa hiyo official Yanga imeshatuma malalamiko yake kwa CAF na CAF wenyewe watajua cha kufanya, ila sisi kama club tumerudi tunajiandaa na mechi za ligi sasa hivi.
Okay, ratiba iko vipi kuelekea baada ya gemu za kimataifa?
Yes, tuna mechi ya kombe la shirikisho Dodoma tarehe 10 dhidi ya Dodoma Jiji, na timu itaondoka hapa Dar es Salaam siku ya Jumatatu jioni. Tutaondoka hapa jioni kuelekea Dodoma kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumatano inshallah.
Ali, mara nyingi matokeo ya uwanjani huo muonewa huo hujaonewa huwa hayabadiliki, yanabaki vile vile. Yanga ametuma barua CAF, mnataka nini kitokee?
Unajua barua ni mawasiliano kati ya taasisi na taasisi, sio taarifa inayokwenda public. Sasa hivi tumefanya mawasiliano ya ndani ya Yanga na CAF.
Tulichokitaka, tulichokiongea, tulichokilalamikia kipo ndani ya barua ile. Si jambo la kiweledi kuja kuexpose tumeandika nini, tumetaka nini kitokee. Ni mawasiliano ya ndani taasisi kwa taasisi. Ikishafikia hatua ya kutolea maamuzi mtakuja kuyaona inshallah.
Zile hasira ambazo zilizoonyeshwa na kocha Gamondi ni timu nzima, uongozi mzima au ni kocha tu?
Hasira zipi hizo?
Za kocha ile kama jana baada ya game kuonyesha kwamba ameumizwa na matokeo yale ya uwanjani.
Sio tu kocha. Kocha amekuwa ametuwakilisha wanayanga wote. Hii timu inaitwa Yanga ina mashabiki zaidi ya milioni 30. Kila mtu ameumia. Kocha amekwenda kuwasilisha hisia zetu. Mchezo wa mpira miguu tunasema ni mchezo wa fair play. Ni mchezo ambao unatakiwa ushindwe au ushinde kwa uwezo wako. Ikitokewa kuna hila zinaingia, mtu mwingine aweze kushinda au kushindwa, hicho kitu kinaumiza. Sasa football watu wanafanya investment kubwa, watu wanajiandaa sana, wanasajili wachezaji wengi. Kwa safari yetu sisi Young Africa tumetoka hapa gharama kubwa kwenda Afrika Kusini, kuweka kambi pale, zote hizo ni kutafuta ushindi. Sasa ikitokea inaingia hila katikati, lazima itaumiza. Kwa hiyo kocha hajazungumza kwa ajili yake, amezungumza kwa niaba ya wanayanga wote na tunamsupport 100%. Alichokizungumza ndiyo mawazo, na kweli tumeumia, lakini kama club tumefuata taratibu nitakuwa zifatike na tumeshawasilisha malalamiko yetu. Ila kwa Gamondi sitaki muone kama ni mawazo yake, ni mawazo ya Young Africans wote ambayo sisi tuko nyuma yake, na ndio kitu kilichotokea kweli. Mashabiki wote unaona hapa wako sasa hivi airport kupokea timu yao, sio kwamba jana hawakuumia. Hawa watu wote walikuwa wanawasikia nyie mkiibeza timu yao, lakini waliungana na timu yao na imeenda kufanya kile ambacho nyie wote hamkutarajia. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini tuna nafasi sisi kwenda semi final na tumecheza vizuri dhidi ya moja ya timu bora barani Afrika. Kwa hiyo tulikuwa tuna deserve kwenda pale. Tungeweza kufungwa kwa uwezo, tusingelalamika hapa. Tungeweza kuzidiwa tukafungwa, tusingekuwa tunalalamika au sisi tumeenda CAF. Tunazungumza kwa maana tumejiandaa na tuna deserve kupata matokeo na tulideserve kweli kwenda semi final, lakini ndio imetokea. Kwa hiyo Gamondi nataka muiweke hivyo kwamba alichokizungumza Gamondi amewasilisha hisia za wanayanga zaidi ya milioni 30 duniani kwamba kilichotokea kimetuumiza na hatuko tayari kukichekea, na ndio maana club imechukua hatua kwenye hilo jambo. Asante.
Mwenyekiti, salamu za